BK TV.
Tipo wasangane na mitembo Mbulole shipo wasangane na mitembo.
Bumbe ichu namakulu etwele mpaka olukulu ebumbe ichu namakulu etwele mpaka olukulu.
BK TV.
Mbie kidogo mashabiki waweze kusikia kidogo tu katika ile ngoma ambayo mlikwenda kuitoa siku hizi.
Yeah. Mbulule shipo wasangane na mitembo. Mbulule shipo wasangane na mitembo. Nisoka muna mata mata nisoka muna mata mata. Ya ndo kidogo hicho nilicho nacho mashabiki ya suni, na msubirie vitu vikali ambavyo tutatoa sisi wa Kiriwi Social. Ya.
Bwana, alafu kuna jina nyingine inaitwa Beberu. Hebu niambie Beberu inatoka wapi? Neno Beberu ambao mnaitwa itwa nasikia Kiriwi Beberu. Nini inakuwa hivyo? Hiyo inatokea wapi hiyo jina?
Ya, nitasema Beberu ni jina la Nyago man Kenge. Ni jina yake nyingine.
Kwa hiyo Beberu ni jina lake nyingine.
Ya Nyago man.
Nyago Man.
Ya.
Bwana, basi tuambie wewe kama CEO wa Tiger Music, ukiwa chini ya Bwana Nyago, ni labda kwa mwezi labda mnatoa shingapi, labda aidha ni shingapi ambayo wasanii wenu wanapata kwa mwezi, yani msanii mmoja anapata kwa mwezi shingapi?
Kuna kipindi tunapewa hata 150,000 hela zikiwa fresh, na kuna kipindi tunapewa hata 50,000 kwa sababu sio kila muda, sio kila mwezi sio kila mwezi ambapo, yani sio kila mwezi wa kupata kila kitu ambacho kiko sahihi, lakini tunakuwa tunapata kidogo kidogo, ila angalau ya kununua mavazi, ya kununua sabuni, ya kununua kama vile MB hivyo na hivyo.
Kidogo. Okay.
Kama 50,000 ni ya MB, kama vile 100,000 ni 50,000, ni kama vile hela za kupewa, kama vile ujisaidia hata siku baadhi baadhi yani.
Okay.
Yeah.
Ya, tunapoangalia vijana wa hapa tunapoishi, anapokuwa anapata pesa kama hiyo, labda anakwenda kujichukulia jiko. Vipi, ushakuwa naye? Ushakuwa na jiko nini au inakuwaje?
Bado sijawa, bado nikingali tu ambao nikingali na nyonya yani.
Lakini sio wenu vipi? Yeye anapata hela nyingi sana kwa sababu sasa hivi anaongeza jiko kila leo.
Yeye kupata hivyo sio eti unajua yeye ni msanii mkubwa, ana trendi Nyago Man. Anapashwa watu yani wanawake wanapashwa kumpenda penda tu. Ni mtu ambaye anavutia, yani watu wanamtamani, wanawake wanatamani waishi na Nyago Man, na kuna wengine ambao wanatamani tu wapige story naye. Yani msanii mkubwa ambaye anajulikana Kempo, sio Kempo, hata Kongo wapi, twende wapi, hata nchi mbalimbali huko ma South Africa kuna watu ambao wanaomba namba zetu hivyo hivyo, sehemu mbalimbali tu.
Kwa hiyo Nyago anatambulika sehemu mbalimbali, kuna watu wanatamani hata kupiga naye story kama hivi tunavyoongea.
Ya, kuna watu ambao wanatamani Nyago hata nami pia hivi. Na hata hivi nikitembea hivi kuna kipindi nafuatwa na watoto nyuma mbio, wengine wanajikwaa.
Bwana.
Ya, ndio hivyo. Ila lakini zote ni changamoto za muziki, ila yote ndio hivyo, ndio changamoto hizo za muziki.
Inakuwaje labda hiyo?
Ndio maana hata kama Nyago maana anapendwa na wanawake sana. Ndio hivyo, ila sisi tunajifunga tu, ila tuyatamani.
Ukiangalia kuna binti ambayo mmepiga naye wimbo ule wa Egwagude ambaye alikuwa anaitwa Shani, anaitwa Shani kwa sababu bado yupo. Anaitwa Shani, yule pale mlimba naye na, nafikiri ilikuwa ni kutoka kwenye lebo yako.
Ya, ni mtu, ni msanii, nitasema ni msanii wa Kiriwi.
Tiger Music.
Yaani sio msanii eti ni wa Tigers Music, ni wa Grand Music ama ni wa G2 Music. Ila ni msanii ambaye anasimamia ni wa Kiriwi.
Lakini umesema kwamba Kiriwi na matawi matatu. Kuna Grand Music, kuna sijui G2 Music pamoja na Grand Music. Yeye niliona amepiga ile ngoma, ilitoka wapi? Ilikuwa kwenye Grand Music, ilikuwa kwenye Kiriwi au ilikuwa kwenye nini?
Ile kwa kude ilikuwa ngoma ambayo inahusu yani ya Tigers Music zaidi sana.
Tigers Music, okay? Ndio tunapotaka kwenda hapo. Tunataka kuzungumzia kwamba ilikuwaje sasa kutoka Tigers Music ambayo yuko ndani ya Kiriwi, yeye akamchukua, ilikuwaje hapa? Yeye kumchukua Shani.
Kuwa mpenzi wake. Hapo nitasema unajua ni mapenzi, watu ni kama vile hata mfano ukiwa unasoma hata darasa moja na wanafunzi hivi, ukimwangalia unampenda ule dada hivi, ni hapo hivi unaanza kumtongoza na mahusiano ndio inakuja. Ila nitasema ni mwanamke na ana hisia zake, labda alimpenda Nyago na Nyago naye akampenda, wakafikia kufanya tendo ndo wakaoana. Yeah, ndio hivyo zaidi.
Labda familia zilisemaje? Kwa sababu wewe kama wewe upo karibu na Nyago, lakini pia upo karibu na Shani. Familia ziliongeaje baada ya kuona Nyago ni CEO wa Kiriwi, lakini pia ametokea kumchukua mtu wake ambaye labda anaimba naye, yeye akiwa kama CEO. Familia zilisemaje kuhusiana na hilo swala?
Kwa hiyo yani kumchukua kumuoa.
Yeah, familia yetu inaweza kuongea vibaya lakini so mtu akishapenda anapenda. Ndio maana yani Shani alimpenda Nyago sana na hata familia iliongelea vibaya kwa sababu Nyago ni mtu ambaye yuko fresh sana nini nini, ila sijui kwa walikuwa wanakutana kuna chemba, ila unajua mapenzi hayachagui, hata kama baba ataweza sema aje na umeshapenda mtu, yani hapo hata mtu ashauri aje aweze kusikia. Yani ni mapenzi ambayo ndio ilituma Shani kaolewa na Nyago na familia haikuongea vibaya sana. Familia ilielewa tu ikasema kweli mtoto wetu amependa, kama mtoto wetu amependa tutamzuia, tumwache tuendelee na mapenzi yake. Ndio. Yeah.
Okay. Kama familia iliweza kuelewa jambo kama hilo, nyie kama watu wa Tiger Music na nyie mlionaje? Kwa sababu yule binti alikuwa ni mwimbaji mzuri, alikuwa ni mtu tegemezi kwenu, afu yeye akawa amemchukua. Sasa hivi sijaona kama ametoa ngoma yoyote na yule binti. Sijui nini kinatokea hapo kati, labda alikuwa mwimbaji, yeye amemtoa kwenye uimbaji akamchukua, lakini hajatoka ngoma naye tena. Nini kinatokea hapo kati?
Yeah, Shani ni msanii na hawezi kuisha kazi yake. Na ameolewa tena na msanii mwenzio. Yaani kazi atapambana tu. Ila kusema eti kuachana kuimba na sisi tutakuwa tunaimba sisi wote, ila Shani ni msanii ambaye anajitambulisha kwenye Kirubi Social, anapaswa kuimba hata na G2 na Grand Music na Tigers na ndio hivyo. Yaani Shani tu kwanza ameimba ngoma na Grand Music. Yeah, ila
Wewe kama ulikuwa umeshakuwa CEO kipindi walipochukua,
yani nilikuwa nimeshakuwa CEO.
nini ulichokiongea wewe kama CEO baada ya kuona mtu wako kachukuliwa na bosi wako?
Yeah, cha kuongea kwanza nitasema niliongea niliona ni kawaida kwa sababu ni mimi siwezi kuzuia watu ambao wanapendana.
Ndio.
Yeah. Walikuwa wameshapendana, sasa mimi nimzuie eti acha kuolewa na Nyago, hapana. Na tena ni alifaa vizuri kwa sababu ni aliingia kwenye uwanja wetu. So eti akienda angelienda kuolewa na mtu mwingine mfano hivyo wangemzuia eti yeye acha kuimba.
Ndio.
Lakini kwa sababu ameolewa na Nyago, lakini atabaki kuwa pale pale, tutakuwa tunaimba naye na tuko na tunaongea, lakini ingelikuwa eti ameolewa kama mtu mwingine angekuwa anamzuia eti we usizoeane na tena na hao wanaume hao wasija wakakufundisha vibaya, lakini kwa sababu ameolewa na Nyago tunazidi kazi tu, tutapambana yani.
Tabaki kuimba. Ni kweli. Ni kweli. Mnazidi kupambana.
Yeah.
Basi kuna swala pia la kama yeye Nyago kama iliweza kueleweka hiyo, hata kwenu mkaona fresh kwa sababu ameenda kwenye nyumba yenu, hajaenda kwenye nyumba nyingine, mkaona fresh tu kawaida, mambo yanatokea hayo. Lakini sasa kuna tetezi nasema kila video queen mnaomtumia nyie, sawa? Hey, iwe Tiger Music, iwe Kiriwi, iwe Grand Music, iwe nini, yeye anataka kumchukua. Hiyo inatokea sana kwa sababu tumepata tetesi kuna mtu mwingine yupo lakini anaishi kwao ambaye ni mtu wake na alishamposti tayari.
Yeah, yule nitasema yule ambaye alibeba ujauzito nyumbani kwao. Nitasema yule kwanza ni mpenzi wake depuis zamani sana. So hata kama hajajulikana eti ni Nyago man Bebero. Yeah. Yule ni mpenzi wake wa zamani kwa sababu unajua mapenzi yalianza kipindi na unajua ni Nyago man alikuwa anakata mule village ya NA na yule mwanamke anakaa mu NA. Najua ndo mapenzi ilipoanza hapo hadi hivyo akafikia akapana mimba. Kipindi kile alikuwa hajapana mimba, hata kama hajamtongoza Shani alikuwa anapendana na mwanamke.
Okay. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke wake wa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Sasa ilikuwaje amwache sasa? Sawa, ili amchukue Shani wakati alikuwa ni mwanamke ambaye yeye aliona kwamba ni mwanamke wa msingi sana kwake.
Yeah, kunajua kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatokea. Yaani hiyo mimba ilikuja kujingilia nyuma sana, alikuwa ishamchukua Shani, mimba ikaja.
Okay.
Najua na mtu akiwa anafanya vile ajue eti hapa kutatoka mimba ama kutakuwa aje, hapana, vinakuwa vinatokea.
Au vipi? Sawa.
Ila kumchukua eti kumchukua awe mke bado, ila kuna vitu baadhi anampashia mazawadi manini, akihitaji nini, kuna kipindi anampashia 50,000, chukua hii ya matumizi ya juma mbili hivi na hivi. Yeah.
Kwa hiyo anatoa huduma kama kawaida.
Yeah, natoa huduma kwa sababu sisi ni watu wenye hela, kundi yetu ina hela sana.
Kundi yenu ina hela. Bwana.
Na hela.
Bwana, hivi mmeshabadili bosi au ni yule yule ambao mlikuwa mnatumia Ochwe Pepsi, Oya Pepsi?
Oya Pips ndio huyo huyo na ya na kumeshaongezeka mwingine anaitwa Nado Boy.
Ni huyo. Nado Boy. Bwana ndo ameongezeka huyo. Huyo jamaa anapatikana wapi?
Nado Boy, sijui, unajua vitu vya Marekani mimi sivijui sana. Unajua mambo ya Kiingereza nasumbua akili yangu kwa sababu mimi Umarekani huyo Nado Boy, yani kwanza ni watu ambao machachari sana, wajanja sana, wabosi wetu.
Kwa hiyo yuko Marekani na yeye. Bwana. Kwa Nado Boy sasa hivi na yeye ana mipango mipya sana na Kiriwi.
Ya, yani anajifikiria vingi sana, yani mtu ambaye anajifikiria sana kuhusu sisi, yani ya halali kwa ajili yetu.
Sawa.
Yeah.
Basi tuambie na wewe vipi, shemeji yetu anaitwa nani?
Kusema hapo unajua wanawake nitaweza kuja kuongea mwanamke hapa, kuna wengine vikaisha, kwa sababu sio mimi ni msanii.
Kesho vikaisha.
Ya, natongoza sana, so ile kwa sababu sijaoa.
Sasa ukisema unatongoza sana, yeye yule ambaye uliye naye ataonaje?
Hata jisikia vibaya kwa sababu atajua mimi ni msanii na anajua eti mimi ni msanii. Bora nikija kusema eti nampenda fulani sana atajisikia vibaya, lakini nikisema eti yani nikisema eti mimi ni msanii na wengi wajue eti sasa hapo ana wengi, hawezi kuja kunisema mimi yani kusema jina mwingine itaweza kuwa vibaya.
Ana wengi. Okay.
Bora niseme nina wengi tu.
Kwa hiyo unasema una wengi, huwezi ukataja kwamba nina fulani. Maana ukisema una fulani, yule mwingine sasa ataona kwamba umembagua, si ndio hivyo?
Yeah, nimembagua. Bora niseme eti nina wengi, wote wajitegemee tu wanapendwa.
Eh bwana, kwa hiyo mimi naona kama sasa nyie watu wa Kiriwi bwana mtakuwa mnakaa na watu wengi sana, kwa sababu kama na wewe una wengi, ina maana ikija kutokea hasara hasara huku hasara huku hasara huku hasara, unachukua wangapi? Utachukua watu tano kwa mkupuo au inakuwaje?
Ni vyote Mungu anapanga. Yani huyo akipata anakuja ni watoto wangu. Bora hata niende jela niseme hiyo mimba ni ya kwangu. Yeah.
Kuliko kukataa kwamba hiyo sio ya kwangu.
Yeah, mimi kwa sababu watoto ni watu wazuri sana, ndio wanakuja kusaidiana miaka ambayo anakuja mbeleni huko.
Okay.
Yeah.
Eh bwana, tumepiga story sana, lakini tu nitaka uniambie sasa mipango yenu sasa ikoje kuhusiana na kazi ambazo mnakwenda kufanya mpya. Mshaingia studio mkatoa audio au bado mpo kwenye mipango ya kuandaa audio mbalimbali?
Tusema tujaingia studio ila kutoa, ila tunajipanga. Ndio maana hata post yangu ya jana hapa nisema yaani Nyago ndo alianzaga, nikasema Kirubi Soshi hapa kazi, Tigers Music, Grand Music, Jitu Music, yani hapa kazi.
Yeah. Sawa.
Sasa hivi kazi naamka, yule ambaye alikuwa anajitegemea eti Kiriwi eti hivi na hivi, ajue eti Kiriwi inakuja kwa moto.
Ndio. Kwa moto mkali.
Yani moto, yani ni kama vile nitasema Simba anakuja na nguruma kwa makali yake yote.
Eh bwana. Kwa hiyo watu tuogope sasa.
Yani hapa nitasema muogope, yani ni bonge la radi linakuja.
Eh bwana.
Yeah.
Hatari sana. Hivi wewe unaonaje unapoimba Kibembe na unapoimba Kiswahili, ni nyimbo gani ambazo zinawatoa zaidi, Kibembe au Kiswahili?
Nitasema Kibembe kinatoa kwa sababu Wabembe wengi wanatusikiliza na Kiswahili hakijatoa sana kwa sababu sio Wabembe, kuna mzee ambaye ataweza sikia kwanza ngoma zetu zinakuwa za kiuni sana.
Sawa. Sawa.
Ndio maana hata wewe wazee wengine wakisikia, oh, watoto mbona wanachanganya changanya, ndio hivyo. Ila ngoma ambayo inatoa nitasema ni ya Kibembe na Kiswahili pia, kwa sababu nikisema.
BK TV.